Wewe, njoo hapa, fanya upesi.
Naja sir.
Unajifanya mwerevu.
Hapana sir. Afande.
Jina?
Leila Neema.
Lete kitambulisho.
Sina hapa sir.
Huna kitambulisho? Utafanyiwa booking. Vipi?
Naomba.
Naomba, naomba. Unaomba nini? Wazururaji kama nyinyi tunawajua. Mnajidai hamjui kuna kafyu. Mnajiponza wenyewe na kuwahasiri wenzenu. Kisha serikali saidia. Usiniharibie muda wangu.
Akiashiria,
Ingia ndani. Utakuwa mgeni wetu leo. Tutakukirimu chakula na chumba.
anamsukuma ndani. Mwambaje wanafunzi? Kutokana na haya mazungumzo, inabainika kwamba sajili inayorejelewa ni sajili ya kituo cha polisi. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie sifa za lugha inayotumiwa katika kituo cha polisi. Kwanza, kuna msamiati ama istilahi maalum unaopatikana kwenye kituo cha polisi. Kuna maneno kama vile afande. Tunajua afande maanake ni afisa wa polisi ama mkubwa. Neno kama vile seli, rumande na kadhalika. Pili, kuna lugha rasmi ambayo imetumiwa, hata ingawa sarufi haijazingatiwa vilivyo, kwa sababu kitu cha muhimu katika mazungumzo ni mawasiliano, na pia kuna kule kukosa muda wa kufikiri ama kupanga mawazo na kushughulika na sarufi. Sifa ya tatu, lugha ya heshima imetumiwa. Kwa mfano, utapata kwamba mtu wa kwanza anatumia neno, mtu wa pili anatumia neno saa. Nne, kuna maswali na majibu. Yule askari ama mtu wa kwanza yuko mbioni kumuuliza raia maswali na raia ama mtu wa pili anawajibika kujibu yale maswali. Tano, kuna lugha ya kukosoana na kurekebishana. Sita, kuna matumizi ya viziada lugha. Kwa mfano, kuashiria kwa vidole, kukonyeza jicho ama kukunja uso. Tunamwona yule polisi anamwashiria raia aingie kwenye seli. Kwa mfano, badala ya kutumia maneno, anamwashiria kwa kidole. Msemaji anataka kutilia mkazo analosema ama amekosa muda wa kutosha kusema alionayo. Saba, kuna kusitasita hutamalaki katika haya mazungumzo. Kwa mfano, tunaona yule raia anasitasita kwa sababu ya uoga. Pia mzungumzaji anaweza kusita kwa sababu hana uhakika wa anayokusudia kusema ama ana hasira. Nane, kuna kukatizana kalima ama kuna kukatizana usemi. Sifa hii husababishwa na msemaji kukerwa na mwingine asiweze kuvumilia kumwacha akamilishe alisemalo. Kwa mfano, katika mazungumzo yetu tunaona kwamba yule askari amekerwa sana na huyu raia ambaye yuko nje, ni wakati wa kafyu na hana kitambulisho chake. Tisa, kuna kuchanganya ndimi ama matumizi ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa mfano, katika hayo mazungumzo kuna maneno kama vile saa, booking na curfew. 10, kuna kutumia chuku ama maelezo yaliyotiwa chumvi. Kwa mfano, tunamwona mtu wa kwanza ama askari anamweleza raia kuwa atapewa chakula na chumba kama mgeni. Na tunajua kwamba kwenye seli hakuna chakula kizuri wala malazi kama ya hoteli. Kiswahili ni somo rahisi kama kijiko kwa papai. Sambaza huu ujumbe usaidie wenzako. Usisahau nitumie maoni yako. Bonyeza subscribe. Kila laheri kwa mtihani wako wa Kiswahili. Asante, barikiwa.